Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, ningependa tuweze kukumbushana hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, endapo mwanadamu atakapokata roho, hakika matendo yake yote husimama illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu ndiyo yenye atabaki. Baada ya yeye kukata roho, kila kitu husimama isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa hao mambo matatu ikatajwa sadaqatun jaria, ni sadaka ile ambayo ni yenye kudumu, ama ilmu ambayo umeiacha duniani baada ya wewe kufa, lakini watu wanaendelea kunufaika na ile elimu yako ulioiacha. Ama jambo la tatu ni awaladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye baada ya wewe kufa, baada ya wewe kukata roho, atakukumbuka katika dua zake. Ewe mzazi, fahamu kwa ya kwamba wewe baada ya wewe kuondoka, kile kizazi ulichokiacha nyuma ndicho kitakuja kukusaidia wewe baada ya wewe kufa, kikikusaidia katika kukuombea dua sehemu huko ulipo. Lakini sehemu ambayo tumeisahau kabisa, mzazi amesahau kuwa lazima aweze kuandaa kizazi chake kiweze kuwa chema. Ikiwa wewe hutoweza kukiandaa kizazi chako kikawa chema, ni nani atakayekuja kukuandalia kizazi chako baada ya wewe kuondoka? Jiulize ewe mzazi, je, kizazi chako umekiandaa katika njia gani? Leo utaona mtoto mchanga anachukuliwa record hali ya kuwa yuko anacheza mziki, na kinachoumiza zaidi, mzazi amchukua video mtoto wake na kumposti yeye binafsi kwa TikTok na kwa mitandao. Ikiwa kizazi chetu tunakiandaa katika staili hii, tunafikiria sisi baada ya kuondoka, nani atakayekuja kutukumbuka na kutuombea dua? Tambua hili, ikiwa kizazi chako wewe haukukiandaa, fahamu hata kama wewe utaondoka, ni zile siku tu za huzuni zikishapita na wao wanakusahau. Hata katika dua hawana time ya kukukumbuka, kwa sababu yale mazingira uliyowaachia na wao wameendelea na mazingira yale yale ambayo wewe mzazi uliowaandalia. Tanabahi katika hili ewe mzazi, andaa kizazi chako ili kesho endapo takapoondoka uweze kupata yule ambaye atakayekuombea dua baada ya wewe kuondoka. Usipoandaa kizazi chako, hakuna yoyote yule ambaye atakayekuja kuandaa kizazi chako. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa na vizazi ambavyo ni vyema, na endapo tutakapoondoka waweze kutukumbuka katika dua zao.